Tusimame sasa tumwombee huyu ndugu yetu Telesphor tunayemsindikiza leo katika safari yake ya mwisho na kumlaza kaburini. Ee Mungu Baba, tunakuomba.
Umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni, ee Bwana. Uyakamilishe ndani yake ulioanzisha katika ubatizo wake, ee Bwana. Umtuze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake ya hapa duniani, ee Bwana. Uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu, ee Bwana. Utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, ee Bwana. Uwe hakimu mwenye huruma.
Telesphor Tadeus Chambo ambaye leo tunamsindikiza kutoka dunia hii, atakaswe na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Naomba tuketi.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Familia ya Mzee Telesphor Chambo na familia ya Mzee Daniel Namomba, ndugu waombolezaji, poleni sana kwa msiba wa baba yetu mpendwa. Kwa niaba ya baba paroko, napenda sana kuwapa familia pole na ndugu waombolezaji wote pole. Basi tuendelee kumwombea mpendwa wetu ili Mwenyezi Mungu ampokee kwenye uzima wake wa milele, kwani kifo sio mwisho wa maisha, kifo ni mwanzo mpya wa maisha ya umilele. Tunapomwombea basi ndugu yetu, nasi wenyewe tuendelee kujitayarisha, kwa sababu ni safari yetu kwa tunamwelekea Mwenyezi Mungu. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende na tumtumikie, na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Mara baada ya hapa tutakuwa na ratiba fupi, tafuata historia ya marehemu, yule aliyeandaliwa kwa historia ajiandae. Kisha baada ya historia ya marehemu, basi tutakuwa kumwaga mpendwa wetu, na tutatoa basi fedha zetu pale kwa ajili ya kumwombea misa kwa mwezi mzima. Baba huyu alikuwa ni mtu wa imani sana na aliamini katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, na basi adhimisho takatifu la misa tunaadhimisha kwa wazima na wafu. Kwa hiyo tutoe mchango misa kwa ajili ya kumwombea mpendwa wetu, na mara baada ya kuaga mwili na kutoa fedha zetu kwa ajili ya kumwombea misa, Baba Padre kiongozi wa adhimisho hili la misa takatifu atatoa baraka ya mwisho, na kisha Father Simon Chakusaga atatuongoza katika sala ya buriani. Karibuni.
Wasifu wa marehemu Telesphor Tadeus Chambo. Kuzaliwa. Marehemu Telesphor Tadeus Chambo alizaliwa tarehe 6 Novemba 1947 katika kijiji cha Mlingano, wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga. Alikuwa ni mtoto wa pili kati ya watoto saba wa marehemu Tadeus Stanislaus na Mama Longina Johani. Elimu. Marehemu alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Mlingano kuanzia mwaka 1954 hadi 1957 alipomalizia darasa la 4. Mwaka 1958 aliendelea na elimu ya kati middle school katika shule ya msingi Linoko, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, ambapo alihitimu darasa la 8 mwaka 1961. Mwaka 1962 alijiunga na shule ya sekondari ya Pugu, mkoa wa Dar es Salaam, na alihitimu kidato cha 12 mwaka 1965. Baada ya hapo, mwaka 1966 alijiunga na chuo cha Mzumbe, mkoa wa Morogoro, na kupata shahada yake ya kwanza. Ajira. Baada ya kuhitimu, aliajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ambapo alifanya kazi ofisi ya hazina katika mikoa mbalimbali nchini ikiwemo Korogwe kama Deputy Executive Officer, Bagamoyo na Mafia kama District Financial Controller na Shinyanga kama Regional Finance Officer na Mamlaka ya Mapato Tanzania kama Senior Principal Human Resource Officer hadi alipostaafu mwaka 2007. Siasa. Mwaka 2010 marehemu alichaguliwa kuwa diwani wa kata ya Chumbageni, Manispaa ya Tanga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Alihudumu nafasi hiyo hadi mwaka 2015 alipomaliza muda wake rasmi. Ndoa na familia. Mwaka 1980 marehemu alifunga ndoa na Bi Beatrice Victor Mkelo ambaye ameendelea kuwa mke wake hadi umauti. Marehemu alibarikiwa kupata watoto 8, wanaume watatu na wanawake watano. Kadhalika, marehemu amebarikiwa kupata wajukuu 24 na vitukuu 10. Ugonjwa. Kuanzia mwaka 2017 marehemu alianza kuugua maradhi ya sonona, yani depression, na alipewa matibabu katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Kifo. Marehemu Telesphor Tadeus Chambo alifariki siku ya Jumapili tarehe 23 Novemba 2025 majira ya saa 2:15 asubuhi katika hospitali ya Safi Medics iliyoko Ngeresero, Tanga. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa viongozi wa dini kwa huduma za kiroho walizompatia marehemu wakati wa uhai wake na kipindi chote cha kuugua. Madaktari na wauguzi wa hospitali zifuatazo waliopatia huduma za matibabu: Hospitali ya Muhimbili iliyoko Dar es Salaam, Bombo iliyoko Tanga, Tanga International, Siha iliyoko Tanga, Mediplus iliyoko Tanga na Safi Medics iliyoko Tanga, pamoja na madaktari na wauguzi waliomhudumia nyumbani. Ndugu jamaa na marafiki, familia inawashukuru watoto, ndugu, marafiki na majirani wote kwa ushirikiano, maombi, msaada na upendo walioonyesha wakati wa kipindi kigumu cha kuugua kwake. Kipekee tunawashukuru vijana watatu waliotumia muda wao kukaa na mzee wetu katika siku zake za mwisho alipokuwa akipambania uhai wake pale hospitali, ambao ni Magesa, Philip Kitalawe na Oscar Kitalawe. Mungu awape baraka sawasawa na haja za mioyo yao. Kauli ya faraja. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Raha ya milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani.
Basi ni neno la pole, ni neno la faraja kwa familia ya mzee wetu Telesphor Tadeus Chambo na ndugu yetu, baba yetu, wale mnaofunika msifunike kwanza, padre atakapofika hapo tutabariki kwa sala, alafu baadaye tutakwenda makaburini. Ndugu yetu, baba yetu Daniel Namomba pamoja na familia ya mpendwa wetu, tumepokea taarifa hizi za msiba wa kifo hiki cha mpendwa wetu, mzee wetu Telesphor Tadeus Chambo tangu siku ile ya Jumapili, ingawa mwanzoni kabisa tulipata taarifa kutoka kwa wanafamilia habari ya kuugua kwa mzee wetu, na Jumapili ile tulipata taarifa za kuondoka kwa baba yetu mpendwa. Tuko mbele yenu siku hii ya leo kuungana nanyi kumwombea huyo mpendwa wetu kwa Mwenyezi Mungu. Kama tulivyosema, kama basi alikuwa na mapungufu ya kibinadamu kama mimi na wewe tulivyo, basi Mungu Mwenyezi amsamehe kupitia sala zetu na maombi yetu, amtakase, amfungulie vifungo vyake vya mauti. Lakini neno la Mungu linatuambia tukeshe, tukeshe kwa kuwa hatujui siku wala saa. Maisha yetu ni kama ile saa, inavyozidi kwenda siku zinabadilika na siku zinakwisha, lakini maisha hayaishi, bali maisha yanabadilika. Sisi mapadre tunawapa pole, lakini tukiwapa faraja, na neno la faraja linatuambia kwamba hatujampoteza huyu ndugu yetu, bali ameenda kule ambako mimi na wewe baada ya maisha ya hapa duniani kama yeye alivyotangulia, na sisi tutakwenda huko. Basi tumwombee kwa Mungu Mwenyezi akapokee lile tuzo ambalo alistahili katika maisha yake. Tunamshukuru kwa ukarimu wake. Mapadre wengi hapa, kila mmoja alimfahamu huyu baba kwa namna yake. Wengine walikaribishwa akiwa kule Dar es Salaam, walionja ukarimu wake. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu akaendelee kuonja huo ukarimu alioonyesha hapa duniani. Mungu Mwenyezi akamkirimie yale aliyoyatenda hapa duniani, kama Zaburi ya 23 inavyosema, wema na fadhili zitanifuata nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Na sisi tumuombee akakae kifuani mwa Ibrahimu ili akauone utukufu wa Mungu. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Piga picha moja kesho uje mimi
Mtoto wa biashara.
Eh?
Mtoto wa biashara.
Nipigie
Tuendelee kusimama. Mapadre kwanza watamuaga baba, alafu baadaye baba padre ataongoza ibada ya kuagana.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho.
Yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu mtumishi wako Telsphor Tadeus Chambo, ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi, Baba wa rehema, kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utuombee na sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Mwenyezi amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudi ulikotoka. Kristo amefufuka kutoka wa kwanza wa wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Sasa ni kushusha. Ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu takatifu la Mungu. Tunakuomba Mungu akupe furaha ya milele. Hata no, hapa tu.
Chota huo hapo, chota huo hapo, hapo hapo chota.
Tadeus, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi.
Lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Naomba dada zangu masista, karibuni. Baada ya masista sasa naomba MC aendelee na utaratibu wake.
Naomba wapeni nafasi masista, alafu watoto wa marehemu na wakwe zake, watoto wa marehemu na wakwe wote wa marehemu, alafu wafuatie baba wakubwa, baba wadogo kama wapo, mashangazi wote kwa ujumla, na wajukuu watamalizia. Watoto wa marehemu, makaka, madada, wakwe wa marehemu, ila aliyeoa na kuolewa na familia yetu, njoo tu. Kimaliza watoto sasa tuje wajukuu na vilembwe na vitukuu kwa umoja wetu.
Mwambie MC kaka zake marehemu na kaka zake.
Haya, karibuni sasa wajukuu,
Mwambie MC kaka zake.
wajukuu wote, vilembwe, vitukuu
Naomba hapo mbele aise.
Usisimame hapo cameraman.
vilivyopo tumalize.
Pita ni kwa kule, pita ni kwa kule. Udongo kini kule. Weka kwa kule sababu mpiga picha huku tuna maamuzi.
Basi wakati wote wanamalizia hivyo, naomba Jaji Mkwawa afunge zoezi hili, tuendelee kuachia.
Ukigeuka nyuma. Mwambie MC kaka zake marehemu wadogo zake hawajawaita.
Jamani, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele.
Kaka zake, wadogo zake, kaka zake, wadogo zake.
Wekeni udongo kule.
Haya, ndugu na jamaa wote tumemaliza, naomba hapo tushamaliza. Basi niombe wale mafundi wasogee sasa, ile awamu ya kwanza ifanyike.